Place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ces jours. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence, parole du Seigneur.
Amen. Amen. Pika mikono juu ya kuongelea parole ya Seigneur. Tuko paka mu grand thème yetu ya la main de Dieu et tu seras couronné. Amen, amen. Wewe mkomvi wako mpatie Mungu na utatoka mshindaji. Mkomvi wa wetu, mkomvi wa Mungu mbele. Malgré mambo ilisha kukawia, unamwambia bado iko nguvu. Wenzako wanapata makazi, wanamwambia waliko kwa nguvu, washangaa bila ushinda jana. Beba tu maisha yako yote upatie Mungu, paske Mungu ndio solution maisha yetu, paske Mungu ndio délivrance maisha yetu. Mungu ndio anakuja kupatia tena nguvu. SOUS-THÈME yetu utaprépare tena Genèse 30, premier verset à deuxième verset. Utasoma.
Genèse 30, 1 à 2, nous avons Seigneur.
Amen.
Lorsque Rachel vit qu'elle ne donnait point d'enfant à Jacob, elle porta envie à sa sœur et elle dit à Jacob, Donne-moi des enfants ou je meurs. La colère de Jacob s'enflamma contre Rachel et il dit, Suis-je à la place des dieux qui t'empêche d'être féconde, parole du Seigneur.
Amen, amen, amen. Amen, amen. SOUS-THÈME yetu nasema chaque chose a son temps. Amen, amen. C'est pour cela Ecclésiaste tuombe kusema chaque chose a son temps. Il y a un temps pour toutes choses. Kuko wakati ya kuzalikwa, kuko wakati ya kufa, kuko wakati ya kuotesha, kuko wakati ya kuvuna, kuko wakati ya kulia, kuko wakati ya kucheka. Kila kitu kinakuwa na wakati. Amen, amen. C'est pour cela mulema wakati yote itakufundisha nini maisha yako mbele. Wewe Mkristo wa kweli, kama unajikuta uko mu moment de faiblesse, uko mu moment ibambe, itakufundisha nini maisha yako? Eske utamtafuta Mungu mpaka unapusa? Eske utamtafuta Mungu mpaka uko navyo? Mkristo wa kweli ni Mkristo wa wakati yote eko kwa présence mwake Mungu. Amen, amen. Parce que Mungu ndio maître wa temps et des circonstances. Wewe Mkristo wa kweli, ni kwa wakati unapusa chakula, bien-aimé, ushangalie vile vyote, utafute mpaka Mungu maisha yako. Parce que Mungu ndio vyote, Mungu ndio vyote. Hapana kutafuta Mungu mpaka wakati unapata makuta, mpaka wakati una chakula, mpaka wakati una kazi, tunamtafuta Mungu. Kama unapusa vyote, utamwacha Mungu. Ila na Mkristo, Mkristo wa kweli ni ule Mkristo na wakati yote, kama kunavyo unafurahiwa paka, kama unapusa unafurahiwa paka. Hapana kufanya kama unapusa unaenda kuchililia, unaenda mkongo, basi unapusa makuta tena. Mkristo wa kweli ni hata kunakawa wewe endelea kupersevere paka jusqu'à tel point kwa utafanya nini, utaishi mkono ya Mungu maisha yako wewe. Biblia inatuambia kusema nini? Wakati Rachel anakuya kundoa, anaangalia kusema asifanya nini, asizale. Anaambia mwanake Jacob, unipatie mtoto, unipatie watoto, kama unipatie ukanifanya nini? Sema. Basi anaangalia Lea anaanza kuzala, na asianze kuzala, ile chuki na mbamba, ile chuki na mbamba, ile huzuni na mbamba, upanse yake akopenda kusema Bwana ndio anataka watoto. Bila kujua kusema yule anataka watoto, anakuwa ni Mungu mwenyewe. Anapenda ile chuki safi ile ndugu yake Lea anaanza kuleta watoto, anaanza kuzala watoto, anaenda kwa bwanake Jacob, Nipatie nani watoto? Kama unipatie, kumbe nifanye nini? Ukufu wangu. Tena ni maisha yetu tunakuwa naishi. Utakula mbone taa, utakuwa na santé mzuri, utakuwa na vitu vyote, mais parfois utashinda kitu kimoya, kila kitu hapa Mungu mwenyewe ndio solution. Mu pensée ya Rachel, kama comprendre kusema unataka watoto walikuwa ni Mungu, asikupase kumwambia vile nini bwana yake Jacob, aseme nipatie watoto pour nifanye nini? Kama bana kumta nifanye kufa. Jacob ndio mwenye mtu wa dunia, eko na damu na mai, anakomprendre kusema ete mie niko Mungu, kuna mimi nakuwekea barrière ukifanya nini ushinde kupata watoto. Kwa watu leo bien-aimé, banamwacha Mungu kupitia kushinda ya kufanya kusema ule wa solution ni Mungu. Banamwacha Mungu, baenda pamoja kugomba, baenda kuingia mumbamufumu, baenda kuingia mumo madawa, baenda kufunga mankamba, aseme ndio protection. E protection ya kweli anakosa kuja kusema ni Mungu, ni Mungu. Mungu ndio protection ya kweli, ni Mungu. Mungu ndio protection ya kweli. Depuis dunia kwa dunia, yeko paka Mungu, asiazekaka, asiyakufaka, asikome yake, eko paka Mungu. Amen, amen. C'est pour cela que mambo moya ilinifurahisha sana mu journée ya vendredi. Lorsque papa Kalebo anaanza kuhubiri, asema maannée hayachane. Année ya 2025 na année ya 2026 hayachane. Ile kule tufanya tubebe mkono ya Mungu mfupi inakuwa ni péché yetu. Mungu yeko paka Mungu asiyashanjaka tashindwe, asiyabadilika, yeko paka Mungu. Bien-aimé, c'est pour cela mu maisha yako kama unakuwa naishi hapana kuwa na chuki. Chuki sikubambe. Kama mwenzako anapata leo, wasifanye nini? Usisikie chuki ya kusema pourquoi yeye anambariki, yeye anapata, mimi nakufa. Furahia tuli yako na wewe kwako. Amen, amen. Le panier circule encore. Leo kukwako bien-aimé, kesho kwa mwenzako bien-aimé. Mungu anafanya neema kwa wanapenda bien-aimé. Mambo ni nini? Umpatie confiance. Mambo ni nini? Umpatie imani. Mambo ni nini? Persévère pas. Persévère pas. Persévère paka. Endelea kupersévérer. Hata ukusa jana, we persévérer. Hata ukusa jana, we persévérer paka. Ya kusema na nitapata paka. Kama Rachel akomprendre kusema unataka watoto ni Mungu, asikupase kusema vile devant bwana yake bien-aimé. Ni mambo moya nguvu sana. Usio watu wote wanakuwa naishi. Ole tufanye nini? Tujua kusema kitu kitu kinakuwa na wakati. Na tunapendaka maisha ya nini? Ya précipitation sana. À travers maisha ya précipitation, à travers ya tamaa, so tunamwacha leo Mungu. Tunafanya nini? Tunakumwambia kulugamba. Amen, amen. Bien nimesikia nikwambie, hapa pa dunia hakuna mtu hata moja atawezaka maisha bila Mungu. Vrai bien faux? Ah. Sikia nikwambie sasa kudécourager. Kwa watu wengine anaenda kugomba mfumo, anaenda kuingia ma maison, anakuwa millionnaire, anakuwa milliardaire. Yeye watoto wa Mungu ni. Unaenda kusema ni baraka ya je, ni baraka nini? Anaenda kubamba ya kubamba, tufuke bila ya kubamba. Wewe mshuhuda unamwona ni mtu anauza mamiotoka, anajenga manyumba, hebu sio shida yake. Ni baraka ya je. Aenda kwa mambo ya kubamba, papa bushiku leo na msimeti yako nakatisha moyo.
Na baraka kwa Mungu, bien-aimé, sio baraka ya kweli, sio baraka ya kweli, bien-aimé. Baraka kwa Mungu atenda kuya polepole, ni baraka ya vya kweli, bien-aimé. Haina baraka ya kufuata bamba ya kupata maconditions kusema au talala au kufuata kusema wewe utatembea na mzazi wako. Ni mambo kunafanyika, bien-aimé. Unaweza kuona mzazi anazala mtoto yake propre, anaenda kuingia mu madawa wanampatia condition il faut tembea na mtoto yake propre. Nimba kusema ni baraka aje? Unaweza kuona mtoto mwenyewe anaenda kuingia, anaenda kusema il faut tembea na mzazi yake, il faut tembea na dada yake, tembea kusema ni nini? Ni baraka kanini? Ni uchafu ule, ni uchafu ule, bien-aimé. Maisha ya kweli umpatie Mungu, baraka ya kweli umpatie Mungu, mbele Mungu kwenda position na yeye Mungu atafuta wa kwanza maisha yako. Leo tunajiretrouver chez bantu leo tunamwacha Mungu par manque de connaissance. C'est pour ça la Bible nous dit tunapotea bila kushinda ufalme. Kama ufalme uko ndani mwako, kama parole iko ndani mwako, ile parole unaitumikia iko nguvu pote kule, bien-aimé. Leo kuko bantu, bien-aimé, banamwacha Mungu, banamwacha Mungu kushinda kupatia Mungu confiance bila kujua kusema Mungu anabariki mtu wakati ya kuendelea. Israeli wakati anajikuta eko mtumwa, eko mu Egypte, aliteswa sana, ahangaika sana, anaona kuna huku iko paka nguvu, il demandait il faut temps ya Mungu enee. So Israel afanye nini? Akodelivré. C'est pour cela, bien-aimé, maisha ya mtu aote kukaka shikwa tamoyo we mwenyewe anaona ile pouvoir ya kuokoa maisha yako. Hata mkubwa yako ni député, hata mkubwa yako ni ingénieur, hata mkubwa yako ni ministre, kama roho ya Mungu ya kupamba iko Mungu akusaidia, iko Mungu akusaidia, bien-aimé. Beba maisha yako nipatie Mungu. Chunga wakati, bien-aimé, parce que Mungu sio anakuya, anakuwa véritable ya kweli. Mungu sio anakuya libérateur wa maisha yetu. Ule mtu anapatiaka Mungu maisha, bien-aimé, Mungu anaweza naye, anaweza naye polepole, anaweza naye polepole, malgré vitakao, malgré watakucheka kwa watu, malgré watakupanga manjina, washangaa kucheka, washangaa manjina, wewe chunga msema mwisho aseme kwa maisha yako, bien-aimé. Washangalie kusema kwa bantu, kusema kwa bantu, bien-aimé, bantu aba kole kopaka bantu abayashanjaka shwata moyo upuse batakusema paka upate batakusema paka mwana bamba dawa. Mais c'est pour cela Mungu ashaona mzuri atashinda, bien-aimé. Mungu mwenyewe ndio Mungu aliumba mtu anaregretter hata moya hivi, akika mkuregretter kinya umba mtu. Sasa wewe utapenda kufurahisha mtu mwenzako njia nini? Wewe furahisha Mungu, bien-aimé. Chunga tampa maisha yako, bien-aimé. Chunga wakati ya bien-aimé, bien-aimé. Bale bantu bale bote banaweza kushangaa, batakufanya nini? Batachanger langage wa maisha yako, batachanger langage. Huyu Mungu anakalaka nani kachanger bazar, anakalaka kachanger bazar, bien-aimé. Leo kuko bantu, bien-aimé, abakuwa na maidentité devant kisasi, wakabasa kuwatupa, wakabasa kuwarejeter. Wewe mwenyewe wa nini, wa nini, wewe mwenyewe wa nini, wa nini? Tena maisha ya bantu tunaangaliaka, unaangalia mtu ni hapa ili akumbe ndio ni Mungu, bien-aimé. Wewe unajua kabla kumbele kani mpaka Mungu, bien-aimé. Wewe acha watu wakudharau, acha watu wakucheke, acha watu wakushimange, acha watu waseme manjina yote. Wewe mwachie Mungu. Mungu kama siyasema kwa maisha yako, bien-aimé, usiangalie pa mtu, wewe persévère paka, wewe persévère paka, endelea paka, sio mtafuta Mungu asema na mimi wachunga baraka yako Mungu akubariki.
Chunga kusema kwa Mungu. Malgré mwenzangu anambariki, na mie Mungu atanibariki. Sio bantu leo, bien-aimé, tunamwacha Mungu, tunashinda kupatia Mungu confiance juu ya nini? Juu ya tamaa ya dunia tunamwacha Mungu, tunaenda kuingia ya dunia, tunaenda kwa madawa ya vitu vya kupotea bure. Bila kushinda ufalme. Bwana akwambia kusema mfumu anafanya nini? Achunga bushua wa mtu. Na mfumu mwenye anakufa papa. Mfumu hana na uwezo hata kuweka maisha ya mtu, bien-aimé. Tunapotea bure juu ya tamaa ya dunia, juu ya maisha ya dunia, tunapotea bure, bien-aimé. Ile siku ya mwisho itakuwa ni kulia na kusaga meno. Kila mtu na mtu atenda kuprésenter kazi yake anaanza kufanya. Bien-aimé, ile siku ya mwisho itakuwa furaha kwa pale wafanya nini? Na mchunga Mungu na mikono ya mtoto. Na kwa hiyo mwacha Mungu, bien-aimé, itakuwa kulia na kusaga meno ile siku. Itakuwa kulia na kusaga meno. Enfer kwako, bien-aimé. Jugement ni ya kweli kwako, bien-aimé. Ni kupitia vitendo vyako. Basi kukuwekea écran pale. Wewe mwenyewe uko unaangalia vile ulifanya, vile ulitembea. Amen, amen. Parfois mtu unaishi hapa. Pasteur ni mtu mpaka sawa wewe. Utezi na mulanda mtu mwingine kusema nisikufanya dhambi. Est-ce que Mungu uko nguvu mulanda, bien-aimé? Ukristo wa vya kweli ni ndani yako. Wakati unajikuta uko kwa wewe moya, wakati unajikuta uko kwa nyumba yako, hapana Mkristo. Unajikuta uko masali hivi. Ukristo ni ndani yako. Wanze kujiuliza wakati unaishi, est-ce que niko Mkristo? Kuko watu wengine wanaweza kuamini Mungu, na mtu wa zamani bayaacha vitendo, bayaacha comportement kwa mbaya. Juu ya nini? Ile maisha Mungu asipende. Mungu asipendako na mtu wewe na mchanga. C'est pour ça comprendre wakati Moïse alijikuta kumlima Sinai, wakati Mungu anamwita, anamwambia kusema, ondosha viatu vyako. Ifashi takatifu. Haina fashi ya kusimama na mchafu wako. Inaonyesha nini? Musie Bakristo leo tunamfuata Mungu, tunaweza kumwamini Mungu, na mtu wa zamani atupende kuwacha njia nini? Tuamini kumpembeni mpaka wewe. Bulevi upende kuacha, bangi upende kuacha, usharati upende kuacha, bajua venye upende kuacha. Asema ku Mkristo, Mkristo waje, Mkristo ana nzina, Mkristo ni vitendo, bien-aimé. Ile siku tutapotea, tutakuwa bankuni ile siku. Ile siku tutakuwa bankuni, bien-aimé. C'est pour cela, bien-aimé, kila mara, kila wakati mu maisha yako, hapana kujenga maisha ya précipitation, hapana kupenda maisha mbio mbio. Chunga temps ieleane. Kama temps inaeleana na wewe, bien-aimé, vile Mungu abariki huyu, Mungu atakubariki wewe. Amen, amen. Mungu akubariki sana, mtumishi. Chunga temps yenee, bien-aimé. Kama temps inaenea, bien-aimé, pale bantu banaanza kukucheka, batachange langage kwa maisha yao. Kama tunaangalia maisha ya Bartimayo, wakati temps ilienea, na wazazi yake wenyewe walimshangaa, asema, huyu na mtoto yetu, mtoto wetu si kipofu, huyu anaona je, huyu anaona je? Utakupenda kusema, bien-aimé, maisha ya mtu, hata mzazi anaenda kuzala, ashonake avenir ya kesho, unaona ni mpaka Mungu, bien-aimé. Batezi banakupikia kikombe chini, Kusema wewe uko nguvu olewe, wewe uko nguvu utumike, wewe uko nguvu uzae. Kama tena Mungu niendelea bien-aimé, Mungu anashukaka, atakubamba, anakutosha, anakudélivrer, anakubantu, akuprésenter bien-aimé. Chunga temps pa maisha yako bien-aimé. Chaque chose à son temps. Précipitation ni maisha yako. Bale bantu banambaka mashamba, banabebaka, analima mashamba, anabeba mbeko, anafanya nini? Aneka mkolongo, eko nachunga temps yenyewe ya kusema yakamenelea hivi vitu vilifanya nini, nilipanda, nitafanya nini, nitavivuna. Njo na shie maombi kunaomba bien-aimé, aipite mvita pana. Maombi kunaomba devant Mungu, eko nafanya nini? Eko ni encaisser. Wewe omba paka, persévérer paka, hata binakawa, we persévérer paka kaikenee pele Mungu atashuka aenda kurécompenser kwa vile vyote unaweza kufanya nini? Unaweza kuomba upile vyote, ikazi ya Mungu unatumika, tumika na roho moya, tumika na mapendo, mapendo hawezi kukupousser. Kuimba kunaimba, imba na nguvu yote. Kama unaomba, omba na nguvu yote. Hata unakosa chakula, unakosa mavazi, we persévère paka. Kama itaendelea, bien-aimé, na utafanya nini? Utafurahiwa na wewe na utacheka kama itaendelea kwa maisha yako bien-aimé. Usifike kumwacha Mungu, usifike Sauli bibi wa nini, bibi wa choo, anashinda akili ya kusema unanabataka bantu anafanya Mungu anaambia bwanake chakula kumbe Mungu akakufa. Sikia, bibi wa sio hekima, bibi wa sio akili, asema changula Mungu wako, Mungu yako kwanza kusema bwana yake alizaliwa na mama yake toka mwana huyu na unini na wakati huyu mtu unaamini Mungu awafata giza sasa na teso, awafata venda sasa na teso, awateswa bien-aimé, we persévère tupaka. Beba maisha yako mpatie Mungu, beba confiance mpatie Mungu. Wechunga taa yako yenyewe, kama taa inaenea kwa maisha yako bien-aimé, Mungu atashuka anaweza kusaidia. Amen, amen. Mu raisonnement ya bantu, si tunaangalia physiquement, unaangalia pesa ya mtu na physique ya mtu auoni kisha atakuwa kesho. Kama Mungu akwasa kufungulia bandugu yake ya Josefa kusema huyu mtu ni kweli, siku moja atakuwa ministre, abapashe kumujisha. Amen, amen. Abapashe kumujisha hapana, parce que Mungu akaweza kubeba avenir ya Joseph anaikashe quelque part, anaikashe quelque part. Maisha mtu Mungu anaanza ni polepole, Mungu anaanza ni polepole jupuke kumbele kule bantu bafe bashituke tu sio kubarikiwa. Kama Mungu anafunguaka avenir ya mtu, anafungua watu wao wanaona. Bien-aimé, kama tunauanaka sana, kama tunauanaka hata ukuani na wewe kidogo, unaweza kusema huyu kwangu ndio atakuwa jeshi, atakuwa président, atakuwa gouverneur. Hapana. Sasa Mungu ni Mungu, aiwa maisha watu wafanya anafuchika quelque part. Ye Mungu leo achunga ta yenyewe ukafanya nini akubariki. Kuko mambo mengine Mungu anaanzaka mambo mengine, unatuma mambo mengine afanya simama chupuke nini Nini mkono ya Mungu ifanye nini? Ionekane kwa maisha yako. Amen, amen. Tukiangalia maisha ya Lazaro, Lazaro, bien-aimé, wakati Lazaro kwa mgonjwa, bandugu yake nao banamwita Yesu Kristo, mwenzako mkuu kwa mgonjwa, asikukuya hapa. Wakati Lazaro alikufa, Biblia inataka kusema Lazaro anakufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, bandugu yake ndani mjua ashaanza kwenda kusala, asa marehemu amesha kwanza kunuka faida sasa kujicompose, anaenda kusema huyu mtu alishakufa. Watu wake wenyewe wanafanya nini? Wanamwacha. Ye Mungu ndio pale alisimama. Ye Mungu ndio pale alisimama sasa. Bien-aimé, maisha bantu utezi kwanza na maisha yako pia. Unapima, unapima, unawambia panaopa, abibambe, abibambe. Na bien-aimé, wanafika limite, ye Mungu panaanzia sasa. Sikusema Mungu akaenda kusema anaanguka kwa mwisho maisha yako. Lazaro alikuwa anaweza kufanya nini? Anaweza kunuka maisha. Mungu kama anabamba maisha mtu mbele nini? Ashangalaki nini? Niveau des études, ashangalia kusema ni ingénieur, ashangalia kusema ni licencié, ni diplômé, kana ndani yaka ule kwa rejeté mkizazi, ule watu kwa kizengi, yeye Mungu anamubamba ule kizengi, anafanya nini? Anaanza kumfanya nini? Anaanza kubariki bien-aimé. Wakati Mungu alishuka sio kufanya nini? Mungu anaanza kusema Lazaro alishakufa, na yeye Mungu anaanza kusema alishakulala. Wakati alishuka, anafika pale pa tombo ya Lazaro, alisema tu Lazaro pata buzima. Bien-aimé, asubuhi ya leo, leo maisha yako kwisha kufanya, kwisha kufa. Bien-aimé, huyu Mungu anaamsha Lazaro, endelea maisha yako, anza kufura vie yako. Au nom de, au nom de, au nom de. Ni Mungu wa masolution, bien-aimé. Yeye ni chipinga balozi, bien-aimé. Kila mtu na mtu eko na mwita, eko na mutapa Mungu kupitia mulangi yake. Pengine anamuita ni kashomona. Ni Mungu anataka kushomona maisha ya mtu, atajikuta mkaburi, atajikuta mulibwe, atajikuta mkisukulu. Ye Mungu anaingia fasi yote, anaanza kushomona vie ya bantu. Asubuhi ya leo, bien-aimé, huyu Mungu na wewe ingieko ku santé yako, kule kote kwa santé yako, anza kushomona, pokea uzima. Au nom de, au nom de, au nom de. Ni Mungu bien-aimé. Eko na changer vie ya bantu. Tukiangalia mu Biblia, bale bantu bote Mungu afanya na kuwasaidia. Tukiangalia hata maisha yenyewe ya Roi David, Roi David, bandugu wake wakuya banene, barefu, bazuri, na sikwambia bale bote, anaenda kumbamba mpaka ule mtu ananuka nyama mpori, tukuta kwa présenter ku bantu, akuye roi à travers yake yeye, sasa ukikuwa sauvé. Na wewe asubuhi ya leo, huyu Mungu alibamba Roi David, na wewe akubambeko, akubambeko na wewe ukuye nini, usomeshe kizazi chako. Au nom de, au nom de, au nom de. Ni Mungu bien-aimé. Ye Mungu kama anafia kubariki kwa mtu, asitambia na conseil. Parfois chez bantu ba dunia, tulikala ile mambo ya kata milomo, utezi kujiretrouver. Mungu anafanya neema ni kwa pakazi. Juu ya kubeba bantu, Utakuwa cha kwenu, huyu ni wa cha kwetu, au pengine makabila mengine, unipatie makuta kwa ile kazi. Na huyu Mungu, yeye ni Mungu asichakuleke makabila, asichakuleke masomo, asichakuleke sema cha kwetu. Yeye Mungu yuko anafanya mema kwa mtu yote. Mambo ni nini asubuhi ya leo? Ukosha kuchoka imani, persevere tu paka tuencourage tuencourage kosha kuchoka wewe, usimwache Mungu à travers juu rafiki yako anabarikiwa, wewe kumwacha Mungu wewe. Vile wewe unashinda sana, washangaa kushinda, waendelea paka pale pote unaangukia, simama tu paka, persevere tu paka, beba maisha yako upatie Mungu. Unataka kusema malgré nilishinda hapa, niko naendelea paka jusqu'à tel point tutaleta heshima kwa Mungu maisha yako. Pale balenga manyumba abaenge nyumba yako wewe, maisha ya bantu wewe iko sa mupeto ya motoka aikake fasi moya, iko na shunguluka, iko na shunguluka, iko na shunguluka, iko na shunguluka, iko na shunguluka. Kama Mungu alibaki numéro 1, we numéro 10, chunga na wewe yako eneo, na wewe Mungu atafanya nini? Atakubariki wewe. C'est pour cela kuko mwimbaji moya alimbaka Bigotie huyu kabisa sema maisha iko sa kimvuli. Unaweza kubeba wa kwanza, kama na wa kwanza haina sema na mpita wa mwisho, hapana. Wa mwisho na yeye take na wewe kwako na yako nachunga kama take endelea na atafurahi sawa wa kwanza, wa pili na yeye take na yeye kwako na atafurahi sawa tatu. Amen, amen. Chunga tangu ile maisha yako, na wewe Mungu asikufanya neema, uanze kuangalia ni façon gani utaanza kuvivre na mwenzako. Kama mwenzako ashakukusa mupatie, na kama unampatia pana muzarau, hapana muzarau nene. Kuko bantu leo bako nyama makuta na à travers ya orgueil mapita ile orgueil bien-aimé, Mungu anawashusha leo. Sasa wanakupata na haya bien-aimé. Tujue façon ya kwanza kuishi kwa dunia, iko mkizazi, iko kwa familia. Kama Mungu anafanyisha neema, anafungua kwa mwangaza moya hivi, asifungue mpaka mwenyewe, hapana, anafungulia pour que à travers yako wewe na wao watu wako sauvé. Anasema anakufungulia ukaanza kucritiquer wenzako, hapana. Vile mshitaka kusema mpaka vile Mungu akubariki wewe, atabariki wenzako na wewe. Tujue façon kwanza kufanya nini ya kwanza kuheshimiana shughuli na shughuli. Pale nabarikiwa inasema mzalikwa na hapana. Si wote tulizalikwa huko chini, hatukuwa na makuta, hatukuwa na manyumba, hatukuwa na miotoka. Na wakati ni neema tu yetu Mungu, ni neema tu yetu Mungu, haina nguvu yako hapana. C'est pour cela kama Mungu anakubariki bien-aimé, jua façon kufanya nini ya kulia na wenzako bien-aimé, jua façon kusaidia wenzako, pour que na wenzako nasaidia, hata kama sikusaidie, siku moja atasaidia mtoto yako, hata mtoto atasaidia siku moja, sio kwa atasaidia hata mkana yako, utaonyesha kufa à travers huyu ni mtu fulani anakusaidia à travers ya kile mzuri ulifanyaka. Sasa tushifanye tuanze kufanya kama Mungu anakubariki kwa pakantie, wanze kuchambua wenzako. Mwenzako anafanya nini? Anakusa makuta umpatie, anakusa vyakula umpatie, anakusa mavazi umpatie. Wewe unaweka siku moja na wewe ile récompense itakuwa yako. Utajikuta mu temps de faiblesse, utajikuta mu temps ya compliqué à travers ya ile mema unaanza kufanya. Mungu anaanza kufanya nini? Anaanza kubariki, kufanya récompense. Tujue kutenda mema, tujue kutenda mema na mtu wote. Ilikuwa kwa masomo, mwenzako kama shina na akili ya pamoja na wewe, jua façon collaborer nayo, jua façon collaborer nayo. Iko.
Kwa masoko, kwa makazi, tujue façon ya collaborer. Respecte mwenzako, respecte mtu wote bien-aimé. Wewe sio critique yako ya kwanza kucritiquer wenzako. Tuko na watu wengine leo, sio Mungu amefanya neema, anauza motoka leo, wanapita barabara, mai kunapita na mwengia mwenzake bila kujua kusema ule mwenzako anamwengia mai ainjimu na wewe atakusaidia. Kama mwenzako anafanyisha vibaya, wewe usimrudishe vibaya. Wewe jua kufanya nini? Kumrudisha vizuri mbele. Ule mtu anafanya nini? Ni mpaka Mungu mwenyewe ndiye anafanya justice ya mtu mbele. Tushaanza kuishi maisha ya songi songi ya kufanya tu huyu alifundisha kibaya na mimi mpaka wakati baya takufata sitakusemeshaka yule na Mkristo mwenyewe. Mkristo wa vya kweli, kama mwenzako anafanya nini, anakukosea, jua sasa kufanya nini ya kumhurumia. Sio semence ya Mkristo. Mkristo haina njina. Mkristo ni comportement, bien-aimé. Comportement yako il faut ifanye nini? Imfanane huyu Yesu Kristo. Baba yetu, mapendo iko hapa chini ya shiboti. Mapendo yake asichakule, aseme uni Kaunda, uni Muluba, uni Kasai, uni Musanga, uni Kandembo. Yeye na mapendo yako ni fashi yote. Sababu na shia Kristo wewe tumreflète Baba yetu, iko mu vitendo, iko mu habillement, iko mu kusema, iko mu kuvala, tumreflète kwa nini Baba yetu bien-aimé. Tusimwamini Mungu na masongisongi, tusimwamini Mungu na ile mafuya mubaya ndani mwetu. Il faut tuone façon tunaishi kuchini bien-aimé. Jugement ya kwanza inaanzaka ni kuchini, parce que nenda jugement inaanzaka ni kuchini à travers ya bale bantu vile vitu kwanza wanafanya, kama ni kusema misemo mzuri, Mungu anafanya ananote bien-aimé, ananote bien-aimé. Tujue façon kwanza kuheshimiana. Ikuwa mwe basema frère, mujue façon ya kwanza kuheshimia wazazi yenu. Tuko kufanya nini? Ishi maisha ya mrefu kwa chini bien-aimé. Mzazi yako na mtu wa kwanza kufanya nini? Wa kwanza kumjibu tu n'importe quoi. Unapenda kumjibu na mjibu. Wazazi yenu kama nani? Kama ndugu wenu kwa chini bien-aimé. Kama unapenda uishi maisha mrefu, heshimia baba yako, baba ya mwenzako uheshimie, heshimia mkubwa yako, sababu unaheshimia mkubwa wa mwenzako, utaweza kwenda kusema inakuwa ni ya mzuri bien-aimé. Leo tukienda kwa cimetière, unaenda kuangalia wale watu wameshakufa mpaka mama Selike kushuka, mama Selike kushuka juu ya nini? Anaangalia hii dunia na parfois hii dunia, bien-aimé, isinishangaishe, isinishangaishe dunia, bien-aimé. Hivi vyote viko dunia, hakuna cha sasa hata kimoja. Vyote ni vya zamani, vyote ni vya zamani, bien-aimé. Tujue kurespecter mtu wote. Beba imani upatie Mungu, persévérer mpaka chunga taendeane mu maisha yako, pour que Mungu afanye nini? Mungu akubariki. Pour que Mungu afanye nini? Akusaidie na kuwezeshe mu maisha yako. Wakosha kuingia mkongo, atakapo unashinda sana, simama tu, uendelee, upersevere kumtafuta Mungu, pour que Mungu afanye nini? Akusaidie. Une parole kwa jina la Yesu.